Power.
Power.
Ya, kwa majina ni President 1960, mzalendo mwenyewe, President Bunge la Mwananchi Embakasi Central. Madam Speaker, straight to mada. Kabla niingie mada ya nchi, mambo ya Ebola, mambo ya shule kuchomeka, mambo ya siasa za two term na one term, kwanza nianze mtaa Embakasi Central. Sisi kama bunge la wananchi tumepata tetesi mingi sana, a lot of complaint kuhusu the recently issued bursary. Kilio ni kingi, watu wanasema walilala nje, wakapata form, wakajaza form, wakapata documents, lakini siku ya kupata check hawakupata check. Hawaambiwi sababu, na ile sababu wanaambiwa saa zingine ni sababu duni. Wengine wanaambiwa sababu duni, wengine hata sababu hawaambiwi. Kilio kiko huku, haja gani usiende kazi? Unajicommit kwa sababu ya mtoto wako, unalala nje na unapata form, lakini saa kupata check inakuwa sasa ni watu wengine labda wanapata zile. Wale kama mlipeana form kama 15,000 ama 10,000, mlikuwa na hiyo budget, inakuwaje sasa ule mtu alikosa na ni mtu wa hiyo ward na ni mtu yuko na hizo document, labda kitu anakosa ati labda ni ID ya mtoto wa university na documents za university ziko. That does not make sense. Na kama hajaattach ID labda ilitoka, si mnampigia simu alete ID? My friend, mtu hawezi lala nje atumie hiyo masaa yote apigwe na baridi atoke huko akiwa mgonjwa na anyimwe bursary. That is wrong. Kitu ile ninge advise the incoming MP, tafadhali come up with a better way to issue bursaries. Mtu afadhali akuje pale kama ni vile wanasema saa 2 mpaka saa 10, upange line polepole, ujaze form, ungojee bursary yako, jinsi other constituencies are doing. Tembea Embakasi, Embakasi East, tembea Embakasi West, tembea Kasarani. Mbona tu Embakasi Central lazima watu walale nje? This should come to an end. I'm urging you the MP, mimi nakuomba nakusihi, in your last term, hii bursary moja utapeana ya mwisho, jaribu kufanya vitu tofauti, watu wasilale nje na watu, the right people get the checks. Madam Speaker, nikiingia mada ya pili, mada ya pili ni mambo ya prayer breakfast. Katika mambo ya prayer breakfast ni mambo ya kuleta nchi pamoja, kuombea nchi, kuleta kumaliza uhasama. Lakini kuna haja gani wakubwa mnaenda mnakaa chini siku moja, mnasema mnaomba, mnaombea nchi, na mkitoka tu hapo nje mnaanza kupigana? Why? Kwa nini hatuwezi fanya siasa ambayo haina fujo, haina vita, haina matusi? Mimi ningeomba wanasiasa wetu, you should be a good example. Angalia zile siasa zinafanywa katika mashule. Tunaona mashule mingi zikiwa na elections za president, elections za governor, yani kuna election kwa mashule. Vijana wetu wana set a very good example. They are campaigning on kwa yale maneno mambo watafanya, yeah? Lakini sio kwa matusi. Sijaona shule yoyote, nimekuwa nikifuatilia hizi campaign za mashule, primary schools, academies, secondary school, nimekuwa nikifuatilia. Na nyinyi viongozi wetu, you are setting a bad example. Mnataka hawa vijana, hawa watoto wetu wadogo wakianza campaign waweke matusi, waweke chuki, waweke ukabila? No, that is a no. Nikiingia mada ya tatu, Madam Speaker, mada ya tatu ni mambo hii ya moto, moto katika shule ya utawala Utumishi Academy. Madam Speaker, hii kitu imekuwa ni chungu sana, na kulikuwa na pendekezo boarding school they should be done away with. Sio lazima mtoto wa Nairobi aende asome Bungoma. We should build more schools in populated areas so that we have more day schools, ndio tuweze kimu idadi ya wanafunzi wale tuko nao. Sehemu zingine tunaona ziko na shule hazina wanafunzi. Let us invest in populated areas. Madam Speaker, wacha niachane na hiyo mambo ya Utumishi Academy, wacha niachane na hii mambo ya moto, kwa sababu hili ni jambo chungu sana. Hata nikianza kuongea nasikia uchungu zaidi. Mada ya tatu, Madam Speaker, mada ya tatu, mambo hii ya kituo cha quarantine nchini Kenya, na sio kituo cha Wakenya, ni kituo cha wagonjwa wa Marekani wanaletwa Kenya Watibiwe, wafanyiwe matibabu Kenya. Kwani ya Marekani hakuna nafasi? Marekani hakuna viwanja? Na kama mnaona hamtaki kuweka Marekani, si muweke mahali kuna Ebola. Weka DRC Congo, weka hii Eastern Uganda, mahali Ebola iko. The moment we allow ourselves to be used as guinea pigs, the moment we allow ourselves serikali kutubeba hivi hivi na kukubali Marekani walete hicho kiwanda, hospitali ama iko mahali pa utafiti, the moment we allow that, that is the moment magonjwa mengi yataingia katika nchi yetu. The moment Ebola inaingia tu kumaliza mtu mmoja, tutaanza kukufa kama nzi, tutaanza kukufa tukifuatana, na ni makosa sana. Let us use the preventive method. Hatutaki Ebola iingie, hata kama ni pesa, wacha ikae. Tuliona COVID, kuna mamilionea wengi walitajirika na mambo ya COVID, na wengine wetu tukazika watu wetu, lakini kuna watu walijenga mamall, wakajenga makorofa, wakajenga nini. You want to do that with Ebola? No, we cannot allow that. Then Our Excellency Rais Daktari William Samoei Ruto, sikia kilio cha mwananchi wa kawaida, sikia kilio cha wananchi wa Kenya. Wamesema hawataki kituo cha Ebola nchini Kenya. Madam Speaker, nikielekea kumalizia, ni mambo ya umoja katika nchi hii. Nchi ya Kenya imekumbwa sana na mambo ya ukabila, kuanzia juu kufika chini. Wakati wa campaign, ikifika tu wakati kama huu wa campaign, ndio unagundua kwamba kumbe jirani yangu alikuwa Mkisii, kumbe ule mama mboga ni Mkamba, kumbe ule jamaa wa duka ni Mkikuyu. Na miaka yote kabla ya uchaguzi haukuwa unajua hivyo. Hili ni jambo linaloletwa na viongozi, viongozi wa kabila, viongozi ambao hawawezi pata kiti bila kutumia jina ya kabila lao. Nasema washindwe, hawa viongozi washindwe. Lazima tuwe na uongozi ambao ni all inclusive. Kama mimi nasimama Kayole Central, lazima niwe all inclusive, niwe na Kikuyu, niwe na Wakamba, niwe na Wakisii, niwe na Jaluo, niwe mpaka na minority groups, kwa sababu this is a cosmopolitan. Hata nikiwa nasimama huko nyumbani and I'm in national politics, siwezi kuja kuongea mambo ya kabila yangu nisahau hii nchi ina kabila nyingine. Mimi ningeomba sheria itungwe, sheria nzuri ambayo itatuzuia hii mambo ya ukabila, kwa sababu bila sheria, bila mtu kujua akiongea mambo ya ukabila atawekwa ndani, mambo ya ukabila itazidi sana. Asanti sana, Madam Speaker.